Ambayo tunaiona nguzo zipofikia tunasema ziko 21, ni level ambayo ipo tayari kupokea beam, na hizo beam zitakuwa zinalala umbali wa mita 40 kutoka nguzo mpaka nguzo ni mita 40.
Ndio.
Kwa zile beam zipo kwenye precast yard kule, na mpaka sasa hivi tumeshaandaa beam za spani tatu zimeshakamilika, na kila spani moja ina nguzo 13. Kwa maana hiyo kwamba ni nguzo zaidi ya 40 tayari tumeshatengeneza hizo beam. Kwa hizo beam zitakuwa zinalala 13 jumla juu, na baada ya hiyo beam ndo tutakuwa kuna top slab ambapo gari zitapita juu.
Lini tunaanza kuweka beam?
Matarajio ya mkandarasi kuweka beam ya ilikuwa ni mwezi huu wa 6, lakini amechelewa kidogo, ila spani ya kwanza ameshaanza kuweka zile bearing ambazo zinapokea hizo beam.
Ndio. Beam, okay. Leo hii tumetembelea katika daraja hili la JPM Kigongo Busisi Bridge. Kama tunavyoona kazi ni kubwa imefanyika na tuko karibu asilimia 47, lakini ndani ya muda mchache ujao ataanza hatua za mwisho kwenye kipande ambacho kimekamilika kwenye nguzo, ataanza kupanga beam, ambapo ni hatua ya kuonyesha kwamba daraja linaweza likaanza kuonekana. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, kujionea kwa pamoja, lakini tuzidi kuimarisha eneo hili. Linahitaji vyuma, kila kitu kikubwa hapa ni vyuma, ni vyuma. Kwa lengo kubwa ni kuomba uzalendo katika usimamizi, mtu yote akiona chochote kile ambacho sio cha kawaida na kuendelea kutoa taarifa. Lakini nisisitize pia eneo hili litakuwa na usalama mkubwa kushoto na kulia kwa daraja. Niombe uongozi wa maeneo haya kuwa wasimamizi wa karibu mno kuhakikisha eneo hili linakuwa salama, ili kazi zinazofanyika ziendelee kufanyika na tuweze kulipata daraja letu likamilike ndani ya muda uliokusudiwa. Daraja linapokuwa kwa hali iliyofikia, kuna kazi nyingi sana zinafanyika sasa hivi. Kuna vyuma vingi, kuna vifaa vingi ambavyo vipo hapa, na kuna mitambo mingi inayofanya kazi, na kuna watumishi wengi ambao wamekuwepo hapa. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo kuna dalili nyingi ya baadhi ya vifaa kupata changamoto na usimamizi, na nipongeze jeshi la polisi, limefanikiwa katika siku chache zilizopita kukamata baadhi ya vifaa vichache vya mradi huu. Kwa hiyo kuna watumishi wachache mno, anaona chuma na kichukua, kumbe kina kazi. Kwa hiyo niendelee kupongeza usimamizi na ulinzi ambao umedhihirishwa na jeshi la polisi, lakini niombe pia ndugu zangu wafanyakazi wote kwenye mradi huu, kuanzia leo hii tunaongeza ulinzi kwa kiwango cha hali ya juu mno, kwa sababu vifaa vingi vinakuwepo, ufungaji wa vifaa, mtu anaweza kaacha kitu kidogo, lakini wengine wakaona kama ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini kikaleta athari katika usimamizi mzima wa daraja. Kwa hiyo niombe sasa wakuu wa wilaya wote zote mbili, Misungwi pamoja na Sengerema, kuhakikisha maeneo haya na vyombo vyenu ulinzi unawekwa masaa 24 eneo hili hapa. Lakini pia niombe uongozi wa kata, Mheshimiwa Diwani, eneo hili watu wanakuja na boti usiku hapa, kidogo ni usumbufu. Ni usumbufu. Sasa ulinzi tutafanya pia kwenye maji na juu. Kwa hiyo eneo hili mita 300 kushoto na kulia ni eneo la usalama la ulinzi wa mradi. Kwa hiyo nimeshaongea na afisa uvuvi hapa wa mkoa, ataongea na vyombo vyote, havitaruhusiwa kukaa na kuja kuvua maeneo haya kwa sababu ya usalama na unyeti wa vifaa ambavyo viko kwenye maeneo haya. Kuna mtu akiona kila kitu anafikiria ni chuma chakavu, vyuma vingine ni vya gharama na vimetoka mbali. Kwa hiyo nitoe onyo kwa mtu yoyote atakayekamatwa na chuma kitakachoonekana asili yake ni hapa, mimi namsikitikia atakayompata, ila asijaribu, kwa sababu tutamshughulikia ipasavyo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Hatutamwacha.